Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Naibu Spika, wakulima wa korosho walikuwa wanategemea, pamoja na mambo mengine, tungeona maelezo ya serikali juu ya utaratibu upi utatumika kuziondosha korosho zilizo kwenye maghala kule Lindi, Mtwara na Ruvuma. Mheshimiwa Naibu Spika, korosho zimejaa kwenye maghala. Hata sasa hivi kuna ununuzi wa ufuta. Ufuta ule hausafirishwi kupelekwa kwenye yale maghala makubwa kule mikoani kwa sababu hamna nafasi. Msimu wa korosho umeanza. Tunaposema sasa hivi maeneo yale ya ukanda wa pwani kama majimboni kwangu pale Mchinga, Kilwa, kwa Mheshimiwa Nape pale Mtama tayari zimeanza, na mwezi wa 7 tutaanza kuokota, tutaanza kuzikusanya mwezi wa 8, wa 9 zinakuwa tayari. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali hebu tuelezeni mtatumia utaratibu gani kuziondosha zile korosho zilizopo maghalani ili matajiri watakaokuja kununua mwaka huu wawe assured kwamba hawatachanganyiwa korosho za mwaka jana na korosho za mwaka huu. Inafahamika kwamba ubora wa korosho za mwaka jana hauwezi kufanana na za mwaka huu. Kwa hiyo kama kuna mpango wowote serikali mnaweza mkaufanya, aidha kuziuza hata kwa undergrade ili muweze kuziondoa, ama vinginevyo basi zitaifisheni ili ziondoke, ili sisi baadaye hizi tunazozalisha mwaka huu tuweze kupata bei tunayostahiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ziko taarifa tumezisikia na tunaendelea kuzifuatilia kwamba WTO, World Trade Organization, wameanza mchakato wa kufuatilia mfumo wa ununuzi wa korosho Tanzania, kwamba isije wanunuzi mwaka huu wakaja kupata hasara. Kuna uwezekano mkubwa wanunuzi wasije wanunuzi wakubwa kwa sababu ya kuhofia korosho za mwaka jana zikachanganywa na za mwaka huu. Fuatilieni watu wa serikali kwa sababu mupo, nadhani mtakuwa mnalijua vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, uchumi wowote wa nchi lazima uwe jumuishi. Kusipatikane watu wakaachwa, wengine wakaendelea sana, wengine wakawa masikini sana. Tutasababisha migogoro. Na migogoro mingi katika nchi, mataifa ya Afrika ni kwa sababu ya distribution of resource. Watu wakihisi kwamba sisi tumeachwa, wengine wameondoka, kunaleta matatizo na wakati mwingine kunakuwa na fujo katika nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, uchumi wa mikoa ya Lindi na Mtwara unategemea gesi, unategemea korosho, unategemea na uvuvi. Ni jambo muhimu sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nitatoa mfano. Wakulima wa korosho ndo kama nilivyozungumza, waliobakia ni wavuvi. Leo dagaa wanaopatikana pale Kilwa wanatozwa ushuru wa dola 1.5 kwenye kila kilo, ni zaidi ya shilingi 3,000 na. Lakini dagaa hawa hawa ambao wanasafirishwa kupelekwa Kongo wote wanaotoka kwenye maziwa, kwa mfano ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ushuru wake ni dola 0.16. This is quite unfair. Hatuwezi kuwa na uchumi ambao bidhaa moja ya aina inayofanana huku inatozwa kodi kubwa, huku inatozwa kodi ndogo. Kwa lengo gani? Uchumi wa namna hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, utapelekea kutuacha wengine wao wameendelea sana, wengine tuendelee kuwa maskini.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Bobali, kuna taarifa. Mheshimiwa Peter Serukamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kumpa taarifa msemaji. Mimi natoka Kigoma. Kigoma pia dagaa wale wanaosafirishwa kilo moja wanatozwa dola 1.5, sio 0.1.
Mheshimiwa Bobali, unaipokea taarifa hii?
nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa yake nimeipokea, lakini maelezo ya waziri wa uvuvi wakati anazungumza na hili jambo tumelifuatilia sana. Tulipewa maelezo humu ndani ya bunge kwamba dagaa wa pwani wanatozwa dola 1.5 na dagaa wanatoka kwenye maziwa wanatozwa dola 0.16 na maji baridi manake. Sasa mheshimiwa, kama hilo na lenyewe wamekuwa introduced huko, nachozungumza kwanza, hii tozo yenyewe ni kubwa sana. Kilo moja ya dagaa unapotoza dola 1.5 zaidi ya shilingi 4,000 au shilingi 3,000 tuseme, Ili hawa dagaa wenyewe wauzwe kwa bei gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi napendekeza hii tozo hii iweze kushushwa, badala ya kuwa dola 1.5 walau ishushwe iwe dola 1 ama chini ya dola 1, ili hawa wavuvi wa dagaa waweze kupata fedha stahiki. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nazungumzia uchumi jumuishi. Kwenye ilani ya CCM iliwekwa kitu kimoja kizuri sana, na kama kingetekelezwa kingewafanya Watanzania waendelee kuwa na imani sana na Chama cha Mapinduzi: kupeleka shilingi milioni 50 kwenye kila kijiji, kila mtaa. Namna pekee ya kusaidia watu masikini ambao hawawezi kufanya biashara, ambao hawawezi wamiminywa kwenye kilimo, ni kuwasaidia moja kwa moja kwa kupeleka fedha kwenye maeneo yao, kuwe na mtiririko wa fedha, watu waweze kutumia zile fedha kwenye biashara na mambo mengine. Mngekuja na maelezo leo kwenye bajeti ya 4 hii, serikali ya awamu ya 5, mmeshindwa kabisa hii shilingi milioni 50 kwenye kila kijiji. Sisi kama wawakilishi tunapokwenda majimboni tunaulizwa, na hakuna tamko rasmi la serikali mlilolitoa kwamba imeshindikana milioni 50 kila kijiji, milioni 50 kila mtaa. Semeni ndani ya bunge ili na sisi tukienda tukaseme hili limeshindikana, jipangeni na mambo mengine. Na mimi nasema kwa sababu kuna wakati kule jimboni kwangu kuna watu walikwenda wakawatapeli watu, wakawaambia leteni 10,000 10,000, zile milioni 50 50 zinakuja, na bahati mbaya sana wale watapeli wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwamba mtaletewa na hizi fedha zikija nyie ndo mtapewa kipaumbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, yangetoka maelezo ya kina juu ya jambo hili.
Subscribe MCL Digital.